Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania, lenyewe lina habari kubwa inayosema Profesa Lipumba aondoka nchini, ni saa chache baada ya kujiuzulu, aondoka kwa ndege ya Rwanda akiwa na walinzi. Sura mbili za Lipumba, hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine anasema Dr. Slaa kurejea ofisini Chadema. Gazeti la Zanzibar Leo, mpasuko CUF, Profesa Lipumba ang'oka kiaina, kisa kukaribishwa Lowassa Ukawa, katibu mkuu aitisha vikao kutuliza hali. Dr. Shein awahimiza wanawake kutumia fursa, DC kizimbani kwa kupora kiwanja. Katika gazeti la Jambo Leo, Lipumba ajiuzulu ni katika nafasi ya wenyekiti taifa, kisa Lowassa kupokelewa Ukawa. JK uchaguzi utakuwa huru, CCM kupitisha wagombea ubunge leo. Katika gazeti la Habari Leo, Lipumba ang'oka, hali tete Ukawa, ajiuzulu wenyekiti wa miaka 16 CUF akimpinga Lowassa, adai Ukawa wameshindwa kuenzi uadilifu na uzalendo. NEC yaonya kampeni nyumba za ibada. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, yamemshinda akwea pipa kwenda kula bata majuu. Na habari nyingine inasema mbunge CCM kupanda kizimbani kwa rushwa. Na kuna nini sakata la milioni 700 Dodoma? Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Nipashe, yamenishinda, Lipumba asema nimeshiriki katika vikao vingi vya Ukawa vilivyotufikisha hapa. Hata hivyo, dhamira na nafsi yangu inanisuta kuwa katika maamuzi yetu ya Ukawa tumeshindwa kuenzi na kuzingatia tunu za taifa za utu, uzalendo na uadilifu. Habari nyingine unasema una miaka 21, kamata Nipashe ikujaze mapesa. Rais Jakaya Kikwete anatuacha vipi? Hii ni habari inayopatikana katika gazeti la Nipashe. Na habari nyingine akasema bilioni 218 zatumika uandikishaji BVR. Na katika gazeti la Majira, kung'atuka kwa Lipumba, siri ya fichuka, CUF watoa tamko, adai Ukawa umeshindwa kuheshimu makubaliano, asema dhamira yake inamsuta, chama chake charidhia na kumpa baraka zote, hofu ya tanda. Wasomi wampuuza, wengine wamtetea. Waziri Dr. Kamani aangushwa Busega. Polisi da wakamata SMG, sare za JWTZ na nyara. Lowassa kumzika Kisumu leo. Na katika gazeti la Uhuru, Lowassa aipasua vipande Ukawa. Profesa Lipumba atangaza kujiuzulu rasmi CUF, asema hakuna dhamira ya kweli ndani ya Ukawa. Wafuasi wavamia makao makuu kikao kujadili. Chenge, nimelipwa kwa kazi niliyofanya. JK najivunia mahakama. Na katika gazeti la Kulikoni, Lowassa kuvuna asilimia 60 kura za CCM. Asasi ya kijamii yasema mpambano na Magufuli utakuwa balaa, yafanya utafiti Mbeya, Dodoma, Mtwara, Arusha, Mwanza na Dar, yasema kura za maoni za ubunge, udiwani kumwongezea fursa. Nape asisitiza Chadema CUF vitaendelea kubeba waliochoka. Jussa mwalimu wa onya kutumiwa kwa bao la mkono uchaguzi 2015. Gazeti leo la Kulikoni na habari nyingine anasema kura za maoni CCM dalili za bao la mkono uchaguzi mkuu. Na katika gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Lipumba ajiuzulu uongozi CUF, Ukawa yapata pigo. Mahitaji ya mbolea yaongezeka mara mbili ndani ya miaka 5. Rais Kikwete ataka mashauri yatakayojitokeza katika uchaguzi yapewe kipaumbele. Na katika gazeti la The Guardian, Ukawa yapoteza mwelekeo, asema Lipumba, asema dhamira yake inamsuta kumkaribisha Lowassa Ukawa. NEC kutangaza tarehe ya kupigia kura katiba pendekezwa. JK awataka majaji kuharakisha mashauri ya uchaguzi kwa kutoa maamuzi ndani ya muda muafaka. Na sasa tuanze habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa, kocha mpya wa Simba anakiamini kikosi chake. Na habari nyingine anasema kocha aitaka TBF kuboresha ushirikiano, na mchezo wa mabondia usio na ubingwa wa ahirishwa. Mkwasa achagua wachezaji 29 kwenda kambini. Gazeti la Daily News limebeba habari kubwa, anasema Kikwete awapongeza mabingwa Azam. Kocha wa Taifa Stars ataja wachezaji 29 kwa ajili ya mchuano na Nigeria. Tanzania yazidi kushuka katika viwango vya FIFA na wasanii watakiwa kutumia vyema mitandao ya kijamii. Gazeti la Kulikoni upande wa michezo, Yanga na funzo kombe la Kagame. Gazeti la Uhuru, Diamond ni baby girl. JK nimemisi kwenda dansi. Beckham ajichora tai mkononi. Na katika gazeti la Majira, Simba Sports Club yafanya kweli Zenji, yacheza mechi tano na kushinda zote. Mkwasa aita 29 wa kuivaa Nigeria. Tanzania yaporomoka tena viwango vya FIFA. Gazeti la Nipashe upande wa michezo, habari kubwa inasema Messi apiga mtu kichwa na Diamond awa baba Tifa. Zari alijifungua saa 10 na dakika 40 alfajiri. Diamond asema nimefurahi sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua ni mtoto wangu wa kwanza, sijalala, nimekuja hapa hospitali saa 7 usiku mpaka saa hizi sijalala, mwisho wa kunukuu. Kinda aliyezitesa Basa Real aitwa Stars. Katika gazeti la Tanzania Daima, Agrey atoswa, Farid Mussa aula Taifa Stars. Kikosi kuingia kambini Jumapili kisha kutimkia Uturuki Agosti 23. Usajili VPL FDL hadi Agosti 20. Kerr atambia kambi Zenji. Gazeti la Habari Leo, JK Azam imekata kiu. Mkwasa aita 29 safari ya Uturuki. Tanzania yazidi kupotea FIFA. Yanga yasajili beki wa Togo. CAF ya mtosa mgombea urais FIFA. Gazeti la Jambo Leo, Zungu Mwinyi waitwa Stars. Usajili ligi kuu wasogezwa hadi Agosti 20. Rais Kikwete aipongeza Azam FC. Gazeti la Zanzibar Leo, JK aipa dole Azam FC, ataka Watanzania wasitunge hadithi wanaposhindwa. TFF ya wabeba wakubwa 29 Taifa Stars waitwa kwenda Uturuki. Gazeti la Mtanzania upande wa michezo, JK Azam isiishie Kagame ikashinde Afrika, aipongeza kutokuwa tawi la Simba na Yanga, aeleza imepunguza ukame wa vikombe. Striker England aitwa Taifa Stars, usajili sasa kufungwa Agosti 20. Na Diamond Zari wapata mtoto wa kike. Tanzania hoi viwango FIFA. Katika gazeti la michezo la Championi lenyewe lina habari kubwa inayosema jembe la Togo la malizana na Yanga. Ndugu wa Amissi Tambwe asaini Simba kwa milioni 21. Simba yatua daa kwa kishindo na rasmi Diamond awa baba mtoto aweka rekodi. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari kubwa inayosema Diego Costa anatia huruma.